Michezo mitatu mfululizo, miwili ikiwa ya ligi na mmoja ukiwa mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo kwa kushinda mchezo wa Namungo, maana yake kuna pressure tumeipunguza, na tunaamini faida ya kupungua hiyo pressure tutakwenda kuipata kwenye mchezo wa ugenini. Utakuwa mchezo mgumu kutokana na matokeo ya kwanza alivyokuwa kwa wenzetu. Kwa sisi tunakwenda kupambana kuhakikisha tunapata matokeo mazuri pia kwenye mchezo huu, kwa sababu group stage ni mechi za mahesabu. Sisi hesabu zetu tukapate matokeo mazuri, tufidie zile alama ambazo tumepoteza kwenye mchezo wa nyumbani. Lakini kama ikitokea tumekosa kabisa, basi angalau tupambane tupate pointi moja ugenini, tuendelee kujipanga kwenye hesabu zetu kwa ajili ya kufuzu kwenye kundi hili.
Ali, kocha mkuu wa MC Alger Patrice amekiri kwa mdomo wake kwamba moja ya klabu ngumu ambayo anakwenda kukutana ni Young Africans.
Yeah.
Msimu ambao Nasruddin Mohamed Nabi akiwa kocha mkuu, yeye anasema alikuwa ni moja wa maafisa wa CAF na alipata nafasi ya kuona Yanga. Kwa mujibu wa kauli yake, mnaamini kwamba inaweza kuwa rahisi kwa sababu yeye amekiri kwamba yeye ni timu ngumu?
Hapana, mechi haitakuwa rahisi hata kidogo. Sisi tumetazama mchezo wa kwanza wa wenzetu hawa ambao walicheza Kongo, walikwenda na approach ya kutafuta pointi moja na wakaipata. Kwenye hii michuano ya Afrika, ukishakuwa na plani ya kutafuta pointi moja alafu ukaipata, wewe sio timu nyepesi, ni timu ngumu. Na sisi kwenye kundi letu pengine huu ndo mchezo mgumu zaidi wa ugenini ambao tunakwenda kuucheza. Kwa sisi tuna tahadhari zote, tunawaheshimu kwa ukubwa wao, kwa rekodi zao na wanacheza kwao, lakini lazima tukapambane kama Young Africans kwa ajili ya mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu hii ambao watabakia hapa nyumbani wakituombea dua kwenye mchezo huu inshallah.
Kuna taarifa kwamba wanataka kuhamisha uwanja, manake umezipata hizi na umezipokeaje? Manake katika ule uwanja ambao mlicheza mara mwisho mlipata ushindi yani.
Taarifa ambayo imetolewa official na sisi tuko nayo ni kwamba mechi hii haitakuwa na mashabiki kwa sababu ya adhabu ambayo wanaitumikia. Sijui walifanyaje, walilikorofisha wapi, watajua wao na Mungu wao. Ila taarifa ambayo tumepewa sisi na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF ni kwamba mechi hii itakuwa haina mashabiki. Wametupa pia idadi ya watu ambao wataingia kwenye huo mchezo, hawazidi hata 100, yaani maafisa wa Yanga plus maafisa wa CAF, maafisa wa ubalozi, maafisa wa timu yao, nadhani kama vile watu watumia. Kwa hiyo kwa watu wanaojua mpira wa Afrika, hasa unapokwenda kaskazini mwa Afrika, unaopata mechi ambayo haina mashabiki ambao tunafahamu wote namna ambavyo wanaweza kupush timu zao kwa vitendo tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo taarifa ambayo tuko nayo rasmi ni kwamba mechi hii haitakuwa na mashabiki uwanjani. Hiyo ya kuhamishwa uwanja hapana, sio, sina taarifa hiyo.
Na bila shaka
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa wanaobaki nyumbani?
na kuna jambo lolote pengine wanataka kulifanya,
Tunatakiwa tujitafute na tujipate kwenye mchezo huu. Tumeanza vibaya Champions League, lakini ubaya ule haumaanishi kwamba tumeshaanguka kwenye ligi ya mabingwa. Lazima tujipate, na kujipata kwake ni sisi wanayanga kuungana kwa pamoja, kushirikiana kwenye dua, kushirikiana kwenye maombi, kwanza safari iwe salama, alafu baada ya hapo tukapambane kwenye pitch tupate matokeo mazuri. Mechi itakuwa nzuri sana, mimi nawahakikishia, kwa sababu tumeona morali ya wachezaji wetu, tumeona focus yao, tayari wao na wako tayari kwenda kutugia 100% kwenye pitch kwa ajili ya mashabiki wa klabu hii ya Yanga.
Tutegemee kumwona Faridi Musa Malik, tulimwona kwenye upande wa sub katika mchezo uliopita.
Tegemea kuwaona wachezaji wote ambao wanasafiri siku ya leo, ambao mwalimu atawachagua 11 wa kuanza wataanza, ambao mwalimu atasema kutokana na mechi hii, mpango hii hatuwezi kuwatumia, watapumzika, ambao labda dokta atathibitisha kwamba watu wao kwa 50-50 kuna riski kubwa ya kuwapoteza kwa muda mrefu tukiwatumia, watapumzika. Kubwa sisi tunaamini timu ambayo tuko nayo, tunaamini squad yetu, na inshallah timu hii itatugia matokeo mazuri ndugu zangu. Sio na wasiwasi kabisa.
Mchezaji gani ambaye mnamwacha kabisa msafiri naye?
Taarifa hii tumeitoa ndugu. Wewe download Yanga app, una? Tumeitoa kule wachezaji 25. Tafuta 2000 lipia Yanga app, nenda kasome orodha hiyo.
Kimkubwa 2000 tu hapo.
Elfu mchawi ni 2000 tu. Tafuta 2000 Yanga app unasoma watu 25 wachezaji na msafara una watu 53, mimi nikiwemo.
Umegoma kutugaia mpaka tukalipia.
Likalipieni, sitaki la bure bure bwana.
Aliwachia chochote kitu.
Ali, mechi mnacheza Jumamosi lakini mnaondoka leo Jumanne. Mmefikiria nini kuwahi kiasi hiki?
Jiografia ndugu yangu ya Afrika. Je, tunaondoka leo tunafika kesho. Sio kwamba ni safari tu fupi. Tunatoka hapa tunaenda kulala Dubai. Tufika Dubai, yes, tunalala Dubai, kesho tunaunga safari kuelekea Algeria. Kwa hiyo ukiangalia go and return peke yake na siku 4. Yaani kwenda na kurudi na siku 4.
Njiani.
Dada bwana anasema mwenyekiti huyu.
Nimemsikia. Kama tuko ndege moja huyu ni kuwahi city.
Yes, afisa habari wa Young Africa baada ya kuongea na waandishi wa habari, lakini pia kule wachezaji wa Young African na wenyewe tayari wanaingia hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa safari kwa ajili ya Mwamba Boca Junior ndio anawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tayari kwa ajili ya mashindano makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Young African hawajaanza vizuri katika msimu huu ambao umepita, na sasa wanakuwa na wakati wa kujiuliza kwenye haya mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Bao kutoka hapa airport, kazi ikiwa inaendelea na tunatazama hivi namna ambavyo afisa habari wa klabu Yanga amezungumza vitu vingi sana, lakini kubwa ni kuona kwa kiasi gani ambacho wanaweza kusahau yaliyopita.